Ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League. Tunakwenda kushuhudia mchezo babu kubwa, superb, superb, superb. Ni burudani ya soka nzito, tamu, yenye kusisimua ambayo tunakwenda kushuhudia hapa, namna ambavyo vikosi vyote viwili vimekwenda kujipanga kwa ajili ya kwenda kuanza kabumbu katika dimba hili. Kama milingoti mitatu yuko Ley Matampi akihakikisha milingoti mitatu inakuwa sawa, lakini Bakari, hicho ni kikosi cha KMC, milingoti mitatu. Wilbol Maseke, huyu ni mchezaji wa zamani wa Azam FC. Shomari Rahim katika mchezo hii na kuwa na sare 10 ama kupoteza mchezo huu. Naam, asalamu alaikum na kualika popote pale ulipo kwenda kushuhudia burudani hii ya soka la ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League, akiwa nyumbani Coastal Union Mangush katika dimba la Mkwakwani hapa mjini Tanga dhidi ya KMC kutoka Dar es Salaam. Imetupa ujumbe mbele kule, sasa ni safari ya muziki, wanasonga mbele, weka pasi penyezo ndani ya box, sasa ni wao KMC, lakini wanakamatwa katika eneo la kuotea na line 1, kibendera kikipepea ikiashiria mipango yao imegonga mwamba. Mpira ambao anakwenda kucheza Shomari Rahim, achia mpira chini chini, watu ile sasa, safari ya muziki, anafikia mpira Mala, anachelewa kufikia mpira Shomari Rahim, sambaza upendo pembeni kule, Semfuko Charles, nafasi kwa upande wa Mangush, tambaza mpira chini chini kama nyoka, bado nafasi nyingine, nafasi kwa Mangush, Crispin Ngushi, mpira ambao unakataliwa na walinzi wa KMC. Crispin Ngushi mpaka sasa na bao moja tu, kwenda kutenga mpira ule sasa na kwenda kucheza, na mkipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la CCM Mkwakwani Tanga, katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara NBC Premier League. Half time, Coastal Union 0 KMC 0. Mimi ni Sefu Bongi. Naam, asalamu alaikum na karibu tena kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili katika ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Ni Coastal Union Mangush dhidi ya kikosi cha KMC Wana Kino Boys kutoka pwani ya Dar es Salaam mpaka pwani ya mkoa wa Tanga, Tanzania. Shomari Rahim ameusogeza mbele kule kwake Redemptus Musa, amekamatwa katika eneo la kuotea na line 2 Redemptus Musa, tafsiri ni offside. Na sasa boli inaendelea. Kenny Ali Mwambungu kwenda kukataliwa na Coastal Union, lakini bado shida iko pale pale. Boniface Maganga kwenda kucheza mkwaju mrefu kule, kwenda nje. Kisonga mbele sasa, Mangush cheza mpira mrefu, lakini amekamata katika eneo la kuotea na line 1 iko makini kweli kweli, na mabadiliko yanafanyika tena kwa upande wa KMC. Anaitwa nje jezi namba 17 kuingia jezi namba 28 Feli Mulumba. Ameongezwa dakika moja ya kukamilisha dakika 90 katika mchezo huu wa mwisho wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Na mkipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 90 ambazo tumezishuhudia pasina kuona bao kwa upande wowote. Sio wenyeji Coastal Union, sio wageni KMC. Ni mchezo mzuri wa kukamilisha ratiba ambao anaondoka Ley Matampi kwa clean sheet kwa maana ya kutoruhusu bao, lakini pia Wilbol Maseke naye pia akimaliza mchezo pasina kuruhusu bao katika upande wake. Full time, Coastal Union 0 KMC 0. Mimi ni Sefu Bongi, bye bye.